Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda vizuri. Karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata update zote mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Afrika nzima kwa ujumla. So habari kubwa bwana ni kuhusiana na Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, kuweza kuzungumza ama kumchana Diamond Platnumz. Umeona? Ikumbuke kwamba hawa ni mahasimu wawili wakubwa kwa mziki wa Tanzania na mziki wa Afrika. Yeah, hapo mwanzoni Alikiba alikuwa ameingia kwenye hii game lakini ikawa imemtoa knockout, so wamebaki mahasimu wawili wakubwa ni Diamond Platnumz na Harmonize. So Harmonize ameweza kumchana Diamond Platnumz na kumpa onyo kali sana kwamba ajipange kwa sababu Diamond Platnumz hana hit yoyote. Hili ni swala ambalo amezungumza mwenyewe Harmonize kwamba Diamond Platnumz hana hit yoyote this year and last year. So hajipange kwa sababu Harmonize anafunguka kwamba atazidi kutoa ngoma kali. Atakuwa anazirelease ngoma kali sana. So for this year amejipanga na ana mzigo wa ngoma kali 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 kuliko alizowahi kutoa mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita. So jiandae kwa sababu mziki anakwenda kukamata yeye na soko la mziki la dunia atazidi kulikamata Harmonize. So ni habari ambayo imeweza kutoka kuhusiana na Harmonize kuweza kumchana Diamond Platnumz. So na mambo yanaanza kuonekana kwa sababu Harmonize amepata airtime sana kubwa sana kupitia hii nyimbo ya Single Again. Kila mtu, kila kona na dunia na wasanii wote wakubwa wameweza kumjua Harmonize kwa kupitia hii Single Again. So hali ni tete kwa Diamond Platnumz kwa sababu mzee mzima Harmonize amekuwa na hit nyingi sana, hit nyingi kwamba kila ngoma anayotoa ni hit, tofauti na alivyokuwa kwa Diamond Platnumz. So big up sana kwa Harmonize. Ya, mambo ni fresh, mambo yanazidi kwenda poa sana.